Tunakwenda Sri Lanka. Hatua ya kuwapa uhuru wanawake nchini Sri Lanka kununua pombe kihalali kama wanaume imetupiliwa mbali na rais wa nchi hiyo Maithripala Sirisena. Wanawake katika hii nchi hawaruhusiwi kununua pombe. Ukionekana umenunua pombe, basi unajiweka katika wakati mgumu sana. Kunywa pombe na kununua pombe ni kitu ambacho wanatakiwa wafanye wanaume kwa mujibu wa hii nchi. Kwa hiyo sasa serikali ilikuwa imepitisha walau kufanya reform ya kuondoa hii sheria na ili kuwaruhusu wanawake, lakini ndio hivyo sasa rais amegeuza tena mambo. Ameuambia mkutano ambao alikuwa anahutubia, mkutano wa hadhara, kuwa ameiagiza serikali kuondoa pendekezo hilo la mabadiliko ambalo kama lingepita basi wanawake nao wangekuwa wakiruhusiwa sasa kufanya kazi kwenye baa pasipo kibali na vile vile kunywa pombe ama kununua pombe hadharani kama vile ambavyo wanaume wanafanya. Amedai kuwa amebaini kuhusu hatua hiyo kwenye magazeti. Alisoma tu kwenye magazeti kwamba serikali yake mwenyewe ndio ambayo imeamua. Sasa serikali si ndio bana tena inakuwaje anakuwa anabadilika badilika, na wanamuita kama wanamuita mnafiki. Serikali ya nchi hiyo ilitangaza kuwa inabadilisha sheria ya mwaka 1955 baada ya kukubaliana kuwa inawatenga wanawake. Wakosaji wamemshutumu rais huyo kwa kushindwa kutilia mkazo haki za kijinsia. Kama ingepita, wanawake wenye umri zaidi ya miaka 18 wangeruhusiwa kununua pombe kihalali kwa mara ya kwanza katika nchi hiyo tangu miaka 60 iliyopita. Sirisena ambaye amekuwa madarakani kwa miaka mitatu amedai kuwa amesikiliza ukosoaji mkubwa dhidi ya serikali na ndio maana amelazimika kuondoa ruhusa hiyo. Kwa hiyo end of the party, wanawake wamerudi tena katika ile ile sheria ambayo inawataka inawakataza kununua pombe kama vile ambavyo wanaume wanafanya. Yani unaenda, unajua tena pubs siku hizi ukienda bwana hapa mjini, ukienda pubs ama hivi viota vya burudani burudani, Masaki, Oyster Bay, Mikocheni, unakuta wanawake bana ndio wengi zaidi siku hizi, wanakula bata kweli kweli. Mpaka siku moja mke wangu Baby Sky akaniuliza, mbona siku hizi wanawake wamekuwa wengi sana wanaokunywa pombe? What's wrong with this world? Unaenda mjini jionee bwana, sijui uko kwenu ndugu zangu vipi huko Ulaya ama Marekani, nadhani huko ndio balaa tupu au vipi? Wanawake wanakula ulabu kama kawaida, lakini Sri Lanka ndio hivyo kwamba umepigwa stop kwa wanawake, hawataki kunywa, ama wanaweza wakawa wanakunywa na mtuma mumeo anakuletea unakunywa nyumbani, lakini hauwezi kwenda ukanywa hadharani, ni kosa la jinai.